Brief time once again, ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena hapa Bongo Media 1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christboy_ATZ, na moja story kubwa ambayo na kusogeza Rena kutokea pa Bongo Media 1 is all about tuzo za MTV Mama ambazo tayari zimetangazwa kwa mwaka huu wa 2020 2021, na tuzo hizi zitafanyikia kule nchini Uganda mnamo mwaka 2021. Lakini pia tuzo hizi zinaandaliwa na kituo kikubwa cha burudani kutokea hapa barani Afrika kinachofahamika kama MTV Base Africa. Lakini pia tuna mastaa kadhaa kutokea hapa East Africa by the way wamepata shavu kutokea kwenye tuzo hizi za MTV Mama kwa mwaka huu wa 2020 2021. Tukianzana na nguli wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania maarufu kama Diamond Platnumz, all the way kutokea pale Usafini, ni miongoni mwa msanii ambaye amepata shavu kutokea kwenye tuzo hizi za MTV Mama kwa mwaka huu wa 2020 2021. Lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz amepata kategori mbili. Tunazungumzia kategori ya Artist of the Year hapa barani Afrika kwa mwaka huu 2020 2021, akichuana na wakali kama kuna Burna Boy, mtu mzima Wizkid, mtu mzima Davido, lakini pia tuna mastaa wengine wakali kutokea hapa barani Afrika. Lakini pia kategori nyingine ambayo Diamond Platnumz ametokea ni kwenye kategori ya Best Live Act, nikimaanisha msanii bora ambaye ni mnenguaji bora hapa barani Afrika. Sasa kategori hii watu wengi wamekuwa wakidai kwamba huenda Diamond Platnumz anaweza akachukua tuzo hii kwa sababu ni mshikaji ambaye amekuwa akifanya performance ya kibabe hasa pale anapokuwa akiperform. Hakuna sefa mbarala mtu mzima Diamond Platnumz hasa pale anapokuwa on stage. Ukweli ndo huo, ni mshikaji ambaye amekuwa akiperform na akifanya performance ya kibabe. Lakini pia star mwingine ambaye ametokea kutokea hapa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla ni mtu mzima Harmonize aka Konde Boy kutokea pale Konde Music Worldwide. Bana, Harmonize ni miongoni mwa mshikaji ambaye amepata shavu kwenye tuzo hizi za MTV Mama kwa mwaka huu wa 2020 2021, na ametokea kwenye kipengele cha Best Male Artist in Africa, kwamba msanii bora wa kiume hapa barani Afrika kwa mwaka huu wa 2020 2021 kwenye tuzo za MTV Mama. Lakini pia utakumbuka tu Harmonize kupitia kurasa zake za social network, by the way, amejitangaza rasmi kwamba yeye ndo msanii namba moja kwa sasa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Moja ya kauli ambayo mashabiki wengi kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla wamempinga mtu mzima Harmonize akidai ya kwamba sio kweli, kuna wasanii wakubwa ambao wameshafanya makubwa kuliko yeye. Wakamtaja mtu mzima AliKiba kutokea pale KingsMusicrecords, lakini pia wakamtaja Star Diamond Platnumz wakidai kwamba hawezi kuwa juu ya mtu mzima Diamond Platnumz, hawezi kuwa juu ya Star AliKiba, au sio? Lakini pia Harmonize naye pia amepata shavu kama nilivyokusanua kwenye kipengele cha Best Male Artist in Africa kwa mwaka huu wa 2020 2021. Lakini pia star mwingine ambaye amepata shavu kwenye tuzo hizi za MTV Mama kwa mwaka huu 2020-2021, I speak about mwanadada Zuchu all the way kutokea pale WCB Wasafi. Bana, Zuchu ni msanii ambaye ametambulishwa almost kama miezi 7 hivi katika muziki, lakini pia ni msanii ambaye amekuja kwa kasi sana, amepata nafasi kubwa sana ya kupata mashabiki wengi ambao wamemsupport kwa nguvu. Utakumbuka tu mtu mzima Zuchu ameshinda tuzo ya Afrima kwa mwaka huu 2020-2021, mtakumbuka tu akishinda tuzo ya msanii bora chipukizi kwa mwaka huu 2020, au sio? Lakini pia Zuchu ametokea tena kwenye tuzo hizi za MTV Mama kwenye kipengele cha msanii bora chipukizi hapa barani Afrika, au sio? Lakini pia mastaa wengine ambao wametokea kutokea kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava, tunazungumzia kundi la Rostam. Bana, Rostam nao pia wamepata shavu kwenye tuzo hizi za MTV Mama kwa mwaka huu wa 2020 2021, na wametokea kwenye kategori ya Best Group wakichuana na makundi mengine ambao yanafanya vizuri kwa sasa hapa barani Afrika, bila kumsahau mtu mzima Khaligraph Jones kutokea kule nchini Kenya, na pia ni mshikaji ambaye amepata shavu kwenye tuzo za MTV Mama kwa mwaka huu wa 2020 2021. Na by the way, nimejaribu kupita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na baadhi ya malalamiko mengi ya mashabiki wakitaja why msanii kama Alikiba hajapata nomination kwenye tuzo hizi za MTV Mama kwa mwaka huu wa 2020, ukizingatia mtu mzima Alikiba kwa mwaka huu wa 2020 ni msanii ambaye amefanya makubwa mengi. Tunazungumzia msanii ambaye ameachia ngoma zake tatu ambazo zimempa mafanikio makubwa. I speak about ngoma kama Dodo, tunazungumzia ngoma ambayo ina stream zaidi ya 1 million kupitia mtandao wa Boomplay, Audiomack ina streaming za kutosha, lakini pia kule YouTube ina views milioni 11. Lakini pia tunazungumzia ngoma kama So Hot, tunazungumzia ngoma kama Mediocre, moja ya ngoma ambayo ilipata shavu kwenye mtandao ule wa African Music Promotion ikitajwa kama ngoma bora kwa mwezi wa 11. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza why Alikiba this time kama anapata nomination lakini pia ashindi tuzo. Lakini pia kwenye tuzo kubwa kama hizi za MTV Mama why hajapata nomination, na kuzingatia amefanya makubwa kwa mwaka huu 2020 2020 ya kwa mwaka huu 2020. Hasa nikajaribu kupitia kwenye zile peji kubwa za mashabiki wa mtu mzima Alikiba, wengi wao wamemtupia lawama meneja wa mtu mzima Alikiba maarufu kama Aidan Echali. Nimejaribu kupitia kwenye peji moja ya mwanadada anayefahamika kwa jina la Seven Kiba, lakini pia nikapita kwenye peji ya mshikaji mmoja anayefahamika kwa jina la Hasimovich. Hawa ni mashabiki wakubwa kabisa wa mtu mzima Alikiba. Baadhi wameonekana kulalamika sana, na sio hao tu, msanii mtu mzima Nan Sudi Brown naye pia ni miongoni mwa mtu ambaye kwa design fulani kama ameonekana kuumia kwa kitendo cha msanii kama Alikiba kukosa nomination kwenye tuzo hizi za MTV Mama kwa mwaka huu wa 2020 2021. Na mashabiki hao basi wamemwataki mtu mzima Aidan Chali wakimtaka achie ngazi pale Kings, kwamba kazi yake ya umeneja haifanyi ipasavyo, kwa sababu Alikiba this time anachukuliwa kama msanii wa kawaida kutokana na management ambayo anafanya nayo kazi. Lakini pia wengi wao wamekuwa wakimtaka mwanadada Seven Mosha ikiwezekana arudi kummeneji mtu mzima Alikiba. Una mtazamo gani kuhusiana na tuzo hizi za MTV Mama kwa mwaka huu 2020-2021? Dondosha maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. E bana, bye bye, see you next time.